سما الصباح على الوجوه حبورا، وترابع الإيناس يمضي نورا، وتمايلت تلك النوارس ضاجة، يا سعدنا نلنا نجاح سرورا.
Kwa hivyo baada ya kusha kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima kuiamini siku ya mwisho. Huwezi kumkuta mtu yoyote yule ambaye anamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na akaiamini siku ya mwisho anamuonea dhaifu kwa sababu ya nguvu zake au kwa sababu ya pesa zake. Huwezi kumkuta mtu ambaye anamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho akamuona bora mbwa kuliko binadamu. Kuna mbwa manake wanakula vyakula vya thamani, watu wengi hawavili. Hasa katika hali kama hii, kuna watu wangapi wanakufa njaa leo duniani, chakula anakwenda kupewa mbwa. Shopping yake ni kubwa kweli kweli na ina gharama, wana account. Haya yote yanafanyika kwa sababu watu hawamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na hawaiamini siku ya mwisho. Kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho ni walinzi ambao Allah amekuwekea ili wakulinde kutokana na madhara ambayo utayapata wakati wa ujao baada ya kushakufa kwako, kutokana na tabia mbovu, kutokana na mambo mbalimbali ambayo unayafanya yanayopelekea kukuangamiza. Na ndio maana tunakuta katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam maamrisho mengi na makatazo mengi yameoanishwa, yamekutanishwa na kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho. Ndoa katika Uislamu, ndoa ya mtu sio katika Uislamu, ndoa ya mtu anayemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho. Manake Waislamu wapo, lakini wengine hawaamini. Ikiwa anaamini anashaka, na ndio maana tunakuta talaka zimekuwa nyingi sana katika ndoa, ni kwa sababu watu hawamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho ipasavyo. Sasa ndoa ya anayemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho kuikuta imevunjika ni nadra, itokezee mambo yaliyokuwa hayawezi kuepukika, lakini kila mmoja kati ya hawa wawili atakuwa anachunga kumdhulumu mwenzake, atampa mwenzake kila lile ambalo sheria imetaka ampe, atamlinda na kila lile ambalo anatakiwa amlinde nalo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hukumu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ipo, mlinzi wao yupo. Huyu atatoa atavumilia, na huyu atatoa atavumilia, kwa sababu anajua kuna siku nitaulizwa. Lakini sasa hivi talaka ni nyingi kwa sababu watu imani yao ya siku ya mwisho iko ncha ncha, inalegalega. Allah Subhanahu wa Ta'ala, angalia, anazungumza mpaka na mawalii katika hali ambazo pengine zina ingekuwa hakuna maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kitendo alichokifanya, kwa mfano mwanamme anaweza akamwacha mkewe halafu akamtukana pengine matusi makali makali, na pengine akimtesa tokea mwanzo katika ndoa yake, hana raha hata moja. Baada ya kumwacha, walii wa mwanamke akasema kwamba huyu simrejeshi, hata akija huyu mwana akaniangukia miguuni na kuniramba nyayo, simpi tena mie mtoto huyu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, idha talaqtumun nisaa fabalaghna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idha taradaw bainahum bil ma'ruf dhalika yu'adhu bihi man kana minkum yu'minu billahi wal yawmil akhir. Mutakapowaacha wanawake na ikafikia karibu na eda zao kumalizika, wanaambiwa mawalii, wakaja waume zao kuja kutaka kuwaposa, hii ni talaka rejea, kuja kutaka kuwarejesha katika ndoa zao, msiwakatalie. Hayo ni mawaidha tunakupeni ikiwa munamwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na siku ya mwisho. Aya hii imeshuka juu ya mtu ambaye alikasirika akawa hataki tena mdogo wake arudi kwa mumewe kutokana na madhila aliyofanyiwa, ikashushwa aya hii.
سما الصباح على الوجوه حبورا، وترابع الإيناس نلنا نجاح سرورا.